Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukaendelea katika risala hii au kitabu hichi cha lugha, kitabu Mudhakiratu Ta'limi al-Lughati al-Arabiyya li ghairi natiqina biha, kama unwani inavyojielezea kuwa ni mudhakira ambao unaelezea kujifunza lugha ya Kiarabu kwa wale ambao hawazungumzi. Ni kitabu kizuri sana mashallah, kwa wale ambao waliokipata mwanzo, na ambao hawajakipata mwanzo basi wakitafute, kisha watafute wale wenzi wao ambao walikipata mwanzo wawafundishe, ili tuende sambamba. Na baada ya kitabu hichi inshallah tutatarajia tutapitia kitabu kile ni Durusu Lughati al-Arabiyya li ghairi natiqina biha kama muraja, kwa sababu wengi tushakisoma, na pia kinaendelea huwa baada al-fajr, lakini tuko kwa juzu ya tatu tena au ya nne. Anasema leo tunaingia al-a'malu al-yawmiyya, matendo ya kila siku, ambayo ni karatasi ya 37. Al-a'malu al-yawmiyya, matendo ya kila siku. Anajielezea asema, astayqidhu minan naumi mubakkiran, naamka kutoka usingizini mapema. Astayqidhu, naamka kutoka usingizini mubakkiran, mapema. Wa atawaddau, na natia udhu, wa usalli, na naswali salata subhi, swala ya subuhi, maa aljamaati, pamoja na jamaa. Na hivi ndio anavyotakiwa Muislamu afanye hivyo. Wa baada salati, na baada ya swala, aqra'u, nasoma ba'dha ayatin min alqur'ani alkarim, baadhi ya aya katika Qur'ani tukufu. Thumma, kisha baada ya hapo, atanawalu alfutur, nakula alfutur, yani chakula cha asubuhi. Futur ni kifungua kinywa, mnasema breakfast, sio? Kisha kuna ghadha, ni chakula cha mchana, mnaita lunch. Kisha kuna asha, chakula cha usiku ambao mnaita dinner, sawa? Kondo alfutur. Thumma asta'iddu, kisha najiandaa lidhahabi ila alamal, kuelekea wapi? Kazini. Idha raja'tu min alamal, na pindi tu ninaporejea kutoka katika kazi, atanawalu alghadaa, nakula tena chakula cha mchana. Thumma aqilu, kisha nalala kailula, ndo aqilu, kulala kailula, usingizi wa kailula ambao ni baada adhuhur. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza Waislamu walale usingizi, akasema qilu, laleni kailula, fa inna ash-shayatina, hakika mashetani, la taqilu, hawalali kailula. Sawa? Kwa kuna qala yaqulu, amesema, kisha kuna qala yaqilu, amelala kailula. Qala yaqulu qawlan, sawa. Qala yaqilu qailulatan. Kuna maana zinatofautiana katika nini? Fi'l mudari', kadhalika zinatofautiana katika nini? Masdar, chimbuko la neno. Lakini fi'l madhi zote ni pamoja, qala qala ni kulala kailula, sawa. Sasa wewe utatakiwa wazungumza qala ipi? Man qala qala Allahu faqad kafara, yeyote atakayesema kuwa Allah amelala kailula amekufuru. Sasa hapo usijisema yeyote atakayesema amesema Allah amekufuru, haikusudi hivyo. Si wako watu wana itikadi hizo kama Mashia, kama Allah apumzika alala naye kailula, lakini si kweli, ni itikadi batil au ni aqida batila. Lidhan, kwa sababu hiyo basi, yani inatakikana Muislamu alale huu usingizi. Wanasema huu usingizi wa kailula ni kama ghanima, ni ngawira kwa yule ambaye atakayefanya ibada za usiku na kuamka swala alfajiri. Na yote ambaye hakulala usingizi anapata tabu sana katika maisha yake. Sawa, utasinzia sehemu nyingi na utaibika sehemu nyingi. Na si lazima ulale masaa 8 wa upindukie huku ugeuze kwa magongo, japo nusu saa tu au robo saa, lakini ulale. Na wametofautiana wanachuoni wako wanasema kwa usingizi huu ni qubaili dhuhur, yani kabla ya dhuhuri, mida ya saa 6 hapo milango hiyo, au 5:30. Na wako waliosema ni baada ya dhuhuri, Yote sawa, hakuna shida. Na wanachuoni wanaelezea usipendelee kulala baada ya asiri, kwa sababu mara nyingi la asiri unapata ugonjwa ukilala mara nyingi, na ndio maana ukiamka la asiri huwa unakuwa kama hivi, yani upate uelewi, yani isipokuwa kama mtu ni mgonjwa au amena dharura sana, ajisikia vibaya sana. Kadhalika kuna makruhu kulala baada ya maghrib, kwa sababu ukilala baada ya maghrib huenda ukapitika nini na isha, swala isha, kuna madhina, kuna dhana ya kuwa utapitwa na isha, na ndivyo sawa. Aina. Kwa mimi leo siko huko. Kwa na nilikuwa nalichambua neno aqilu, nalala kailula ila qubail al-asr, ona kabla ya alasiri. Kwa huyo amelala baada ya dhuhuri. Qubail yani ni muda mchache. Wa baada salati al-asr, na baada sala al-asr, adhhabu ila al-madrasati, naelekea madrasa, litaallama al-lughata al-arabiyyata, kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiarabu, wa dina, na dini. Ana talibun mujtahid, mimi ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Ahdhuru durusa, nahudhuria darsa, fi mawaidiha, katika wakati wake, mauidi yake. Nikiambiwa kuna darsa baada ya asri nipo, baada ya dhuhuri nipo, sawa, baada ya maghrib niko, muda wote ule, baada ya alfajiri niko. Wala ataakhar, wala sichelewi, fil madrasati, madrasa, abadan, milele sichelewi, insha Allah, Allah akitaka. Kadhalika akasema uhibbu durusi kathiran jiddan, napenda darasa zangu sana, napenda darasa zangu sana. Uhibbu durusi kathiran jiddan, napenda darasa zangu sana. Na hivyo hakadha yambaghi lilmuslim, hivi ndio anavyotakikana muislamu apende ilmu, apende vikao vya kheri, kwa sababu vikao vya kheri wewe tujalie hufahamu chochote. Ile kukaa katika kikao kama hichi cha ilmu, unazungukwa na malaika na mbawa zao, unapata rahma ya Allah, unatajwa mbele ya Allah, mbele ya malaika unatajwa. Kadhalika unapata nini? Unapata thawabu ya kukaa msikitini. Kwa hiyo na maana ni kheri, ni kheri, ni kheri kuliko mtu kupoteza muda wake katika magenge ya mazungumzo. Tadribu, mazoezi. Ajib anil asilati alatiya, jibu maswali yanayofuata. Nambari 1, mata tastayqidhu minan nawm, wakati gani unaamka kutoka usingizini? Nambari 2, madha taf'alu ba'da salati subh. Nambari 3, madha taf'alu ba'da al-ghada, unafanya nini baada ya kula chakula cha mchana? Nambari 4, aina tadhhabu ba'da al-futur, unaenda wapi baada ya kula chakula cha asubuhi? Aina tadhhabu ba'da salati al-asr, unaenda wapi baada ya sala al-asr? Madha tata'allamu fi al-madrasati. Barakallahu fikum. Hayo ndio mwisho wa maswali, na tujitahidini yani kuyafanya, au tunaendelea kumalizia. Nasaihul mudarrisi, nasaha za mwalimu, litilmidhihi. Tilmidhun mwanafunzi mmoja, talamidhun wanafunzi wengi. Kwa litilmidhihi, kwa mwanafunzi wake, nasaha za mwalimu kwa ajili ya mwanafunzi wake, fi fadli ilmi, katika kuelezea utukufu wa elimu. Akamwambia akhi daris alkarim, ewe ndugu yangu mwanafunzi mbora. Ndo daris. Daris ni mwanafunzi, ni talib. Yule mwenye kusomesha aitwa mudarris. Sawa. Kile kinachokufundisha kinaitwa dirasatu, ile sehemu ya kufundishia madrasatu. Pia kile chenye kufundishwa tena kinaitwa madurus, kilichodurusiwa, yani kilichopitiwa. Sawa. Anasema i'lam, tambua, fahamu, anna al-ilma, hakika elimu, nafi'un, elimu ni yenye manufaa. Wa anna ad-dirasata, na hakika kujifunza, tariq ni njia, ila al-ma'rifati, ni njia ya kujua. Kujifunza ndio njia ya kufahamu. Huwezi kujua kama hujasoma. Sawa. Anasema Imamu Shafi'i, taallam falaysa almar'u yuladu alima, soma jifunze, hakika mtu hazaliwi mwanachuoni. Hakuna yote alizaliwa mwanachuoni, sote tutazaliwa hatujui kitu, sio? Ile aya inasemaje? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamujui chochote. Wote alimamu al-Bukhari na wengine katika wanachuoni wakubwa walikuwa hufadh, hawafahamu, lakini wakapinda goti wakasoma. Kwa sote takiwa tusome, hapana mwenye kujua, sote ni wanafunzi. Kuanzia mimi mutakallim, mwenye kuzungumza, ana talib al-ilm, ma ziltu talib al-ilm, bado ni mwanafunzi, bali tulib al-ilm, nikiji mwanafunzi, na sote takiwa tusome. Ndio maana wakija mashekhe zetu kutoka Zanzibar, Unguja, Dar es Salaam, Sawa, Kenya, Mombasa, wapi tunakaa chini na sisi tunafanya nini? Tunastafidi alhamdulillah. Kama leo tumestafidi, kuanzia jana tumestafidi. Allah muhifadhi ustadhi wetu nambariki. Akasema wa anna alihmala, na hakika kuipuuza hiyo elimu, aduu linsani, huu ndo uadui mwanadamu. Kushaipuuza elimu au kapuuza elimu, huu ndo uadui wa mwanadamu. Wa'lam, natambua anna alilma nurun, hakika elimu ni nuru. Waljahlu dhalamun, na ujinga nini? Dhalamun, giza. Dha ina fatha, dhalamu, wala si kwa dhamma, dhulam, dhalamu, giza. Sawa. Wala yastawi abadan, wala haiwezi kuwa sawa milele. Alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wale ambao wenye kufahamu elimu ya dini na wale ambao hawafahamu, wajinga, haiwezi kuwa sawa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, qul, sema ya Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamun, je, hivyo wanaweza kuwa sawa wale wenye kujua, walladhina la ya'lamun, wale ambao hawajui? Jawabu ni vipi? Hawawezi kuwa sawa. Ni sawa sawa na maji na nini na moto, au usiku na mchana, au giza na nuru, haiwezi kuwa sawa. Wa'lam, natambua, ayuha daris, ewe mwanafunzi, anna miftaha alilmi, hakika funguo ya elimu, huwa lughatu alarabiyya, ni hii lugha ya Kiarabu. Hii elimu ya dini, ili uwe wepesi katika kuendea katika ulumu nyingine, uwe na nini? Lugha ya Kiarabu. Liannaha, kwa sababu hiyo lugha ya Kiarabu lughatul Qur'ani alkarim, ni lugha nini? Qur'an, nini? Qur'an tukufu. Wa anzala Allahu ta'ala, na Allah ameteremsha alqur'ana, hii Qur'an, bilisani arabiyyin. Kwa nini lugha ya Kiarabu? Lisani ni ulimi, lakini anakusudia lugha ya Kiarabu. Ndio maana yule mmoja katika anachuona, sawa, Abu Mandhur al-Ifriqi al-Misri akaandika kitabu Lisanul Arab. Kwa hiyo ni imeteremshwa hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, mubini, tena yenye kuweka wazi, yenye kubainisha. Walihadha, na kwa ajili hii, qala ahadu khulafai rashidin, amesema mmoja kwa wa khalifa waongofu, mmoja wa makhalifa waongofu ambaye ni Umar bin Khattabi, ameweka nambari 7 chini, ameweka taallamu alarabiyata, jifunzeni Kiarabu, fa innaha, hakika Kiarabu tuthbitu alaql, kinathibitisha akili. Maana kina akili inaifanya iwe makini, kwa sababu Kiarabu yani ni kama challenge, kwa ukikuwa nacho na maana kinakupa akili yako kutanuka. Watazidu fil muruati, kadhalika kinazidishi murua, tabia mzuri. Kiarabu kina heshima yake tofauti na English. English ili uongee vizuri, uongee kama msela hivi, mvutaji bangi. Wasema kuna pronunciation sijui utwe pwani, I don't know what's your name, uwe mtumwa bado, uwe mkoloni tu, au gana I'm gonna go what's your name, I'm gonna no, unaona bado unakuwa mtumwa. Lakini Kiarabu kina ladha wallahi, kitamu Kiarabu. Ukiongea Kiarabu atamani uongee. Ndio maana hata alikuwa hajui kuongea Kiarabu, ukiongea Kiarabu apata ladha, lakini hawezi. Na si kama hawezi, hataki kusoma. Sawa, ndio hivyo inavyokuwa. Tadribun, mazoezi. Da au da'il kalimati al-atiyata, weka maneno yanayofuata fi jumlatin mufidatin, katika sentence yenye kufuata. Fi jumlatin mufidatin, katika sentence yenye kuleta faida. Ata'allamu, ilete ata'allam. Utasema ata'allam maana mimi nasoma, utasema aljahlu, ujinga. Haya, miftahu, naam, funguo. Haya, aduun, adui. Almarifatu, maarifa, kujua. Haya, anzilu, sawa. Yastawi, ad-dirasatu, basi mtafanya al-lughatu al-arabiyya, khulafa'ur rashidin. Imeleka. Anasema alhawas, alhawasul khams. Naam, barakallahu fik. Sasa hivi viungo vya hisia viko vingapi? Alkhams, vitano. Anasema likulli insanin khamsu hawasi, kila mwanadamu ana viungo vitano vya hisia. Wa hiya albasaru, hiya albasar, yani ni kule kuona, kuona ndio sahihi. As-sam'u, kusikia. Ash-shammu, kufanya nini? Kunusa. Adh-dhauqu, kuonja. Al-lamsu, kugusa. Sawa? Na kila kimoja kina nini? Kina kiungo chake ambacho tutatumia. Ndio atataja hapa. Bila ainain, kwa macho mawili. Sasa itakuwa nini? Albasar, kuona. Kwa macho mawili, bila ainain, kupitia macho mawili. Nara al-ashyaa, tunaona vitu sisi wanadamu.
Wanumayizu alalwan, na tunapambazua, tunatofautisha rangi kwa kupitia macho mawili. Kwa neema kubwa sana tunatakiwa tuitumie katika kheri. Wabil udhnaini, na kupitia masikio mawili. Sawa. Kwa ina maana ile kiungo cha mwanzo albasar, kuona, inatumika nini? Macho mawili. Wabil udhnaini, na kupitia masikio mawili, nasma'u alaswata, tunasikia inshallah, tunasikia sauti, wal kalam, na maneno. Kwa hiyo ina maana hicho ni kiungo cha nini? As-sam'u, wanatumia nini? Masikio. Wabil anfi, na kupitia pua, na shummu rawaihi, tuna nini? Na shummu rawaiha, tunanusa harufu. Wanatanafasu bihi alhawaa, na kupitia hiyo pua tunapata pumzi, tunapata hewa, yani tunapumua hewa, ndio maana yake tunapumua hewa kupitia pumzi, tunapumua hewa. Wabilisani, na kupitia kwa ulimi, nadhuqu taama, tunaonja nini? Chakula, ndio ile dhauq. Washarab, kadhalika tunakunywa kinywaji. Wabilyadi, na kupitia mikono au mkono, numayizu lin, tunapambanua baina ya kitu laini, minal khashan, kutokana na nini? Kitu kigumu. Khashan ni kitu kigumu. Kadhalika tunapambanua walhari, kutokana na kitu kimoto, minal baridi, kutokana na nini? Kitu kilicho baridi. Tunapambanua kupitia hii mikono. Allahu a'lam, tutafikia hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum.